Leo nilikuwa napata mteja Dogo Zuu alikuwa anakuja kwangu alinitumia hela eti nimuongeze shepu, ndio maana niko na hichi kibwana hichi kidude hichi. Kaa chini,
Odi. Mbona nkwala hivi mapema sana?
vua viatu.
Haya bana mganga, mimi nimevua.
Kuna wengine wimbo
Wimbo gani tena huo?
Maswele boy,
Sasa mimi sifahamu.
Maswele,
Sifahamu mganga.
Maswele boy.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay bana, karibu tena kwenye kipindi janja hiki kupitia media yako janja Sadi TV. Kama ndo comment utakuwa umetisha sana. Ya siku ya leo bana, nimetembelea mwigizaji maarufu hapa nyumbani kwetu ambaye anaigiza sini za upande mzima wa uganga wa kienyeji, na ni jamaa hapa ambaye amejizolea umaarufu wa kutisha na wa kutosha kama Mwakatobe wa Kempu. Na nitakwenda kubonga naye bana, tujue mengi na machache ambayo yanamuhusu na changamoto ambazo anakutana nazo akiwa field kila siku. Yes. Na utaona ufahamu majina yake, jamaa anaitwa nani, na je, ukifanya kazi na jamaa utakuwa umefeli au vipi? Jamaa huyu anatoka kwenye kundi fulani maarufu hapa nyumbani kwetu ambalo linafanya vizuri sana, akishirikiana na mwanangu wa faida sana ambaye anaitwa Damas, wanamfanya jamaa awe bora kila leo. Yes, huyo Damas ambaye nimemwongelea ni mwigizaji fulani ambaye anaigiza sini za serious. I say huyu jamaa ukibahatika kufanya naye kazi utakuwa hujafeli sana. Na nisikuchoshe sana, ngoja niende moja kwa moja tubonge na jamaa mganga wetu hapa atutibu siku ya leo, tujue changamoto ambazo anapitia kwenye issue zake hizi, faida pia vile vile tuzitambue siku ya leo. Moja kwa moja bana naingia.
Kaa chini,
Odi. Mbona nkwala hivi mapema sana?
vua viatu.
Haya bana mganga, mimi nimevua.
Na ukifika pa kwa Mwakatobe wa Kempu lazima uimbe kawimbo
Wimbo gani tena mganga?
Kasongo lele,
Sasa sauti yangu mimi hainiruhusu kuimba jamani.
Kasongo lele,
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo songa libala.
mubali nangai mbona mweo.
Hapo si nimetisha mganga, lakini
Kuna wengine wimbo
wimbo gani tena huo?
Maswele boy,
Sasa mimi sifahamu.
Maswele,
Sifahamu mganga.
Maswele boy,
Yana maswele bo maswele maswele maswele.
Maswele, Maswele. Kaeni chini sasa, kaeni.
Haya bara, asante sana kwa kunikaribisha. Habari za mida hii
Mbaya tu.
na nini?
Leo nilikuwa napata mteja Dogo Zuu alikuwa anakuja kwangu alinitumia hela eti nimuongeze shepu, ndio maana niko na hichi kibwana hichi kidude hichi.
Kwani mganga unafanya hadi huduma za kuongeza shape hapo?
Mimi ndo nakwaga kazi zangu, mimi sichagui kazi.
Labda kwenye kuongeza mtu shape kama Dogo Zuu inakosti kama shilingi ngapi hivi?
Yule kwa gharama bilioni 30.
Bilioni 30. Unahisi Dogo Zuu anayo?
Nyago atatoa hiyo hela kwa maana nataka wanawake wa mituringa.
Kwa Nyago anatakaga mademu yenye nyashi kubwa sana, big nyashi.
Ndiyo, hata mimi Mwakatobe wa Kempu.
Okay bana, labda kwenye huduma ya Dogo Zuu umefanyikiwa kumuongezea nyashi za kutosha au imekuwaje, umeshindana kwenye bei?
Naona huduma inasuasua. Hata wakulu wanakataa, wanasema ni mwache kimbaumbau tu.
Kwani Dogo Zuu amekosea mizimu kitu gani jamani?
Wakulu wanakataa kwa maana Dogo Zuu ana kiburi sana.
Okay.
Anajifanya Zuchu, chogo kamwiko. Nitampelekea moto, nitamuweka kwenye ili chupa hili.
Haya bana, labda wapenzi watazamaji wa Sadi TV wangetaka kufahamu kwa majina wanakuitaga nani?
Mimi kwa majina naitwa Mwakatobe wa Kempu aka Thomas Silver Boy Kimdudu Kimnyama.
Hivi kwenye shughuli zako hizi labda unakutanaga na changamoto gani?
Changamoto nazipitia nyingi tu, kwa maana wateja, unatibu mtu unakuja kujikuta mteja hana maokoto, na wakati haya maokoto ndio yanatuweka hapa mjini.
Da, kumbe tatizo pesa, ngoja nivue na kofia. Labda faida gani ambazo umebahatika kuzipata kwenye kazi yako hii ya uganga?
Nimepata faida nyingi tu, nimenunuliwa simu, mademu wengi.
Mademu wengi. Labda Dogo Zuu alivyokuja hapa eti umtengenezee dawa ya kuongeza shape, nyashi ziwe kubwa, awe na big nyashi. Au kubahatika kumpatia sharti lolote ambalo labda lingekosti wewe na Dogo Zuu kwenda chumbani mkafanye chochote ili apate big nyashi?
Cha kwanza mizimu yalikataa, mizimu imekataa. Nimpeleke wapi yule kimbaumbau? Nifanye nini? Yule ni mwiba tu. Ukimwona unalala na mwiba au fimbo.
Lakini ukipata nafasi ya kumpelekea moto unampelekea mganga.
Amna. Hivyo mizimu nimekosea mizimu. Hichi kiringeni kinaweza kikaharibika sasa hivi. Ningefanya hivyo, kiringeni kinaharibika.
Haya bana, labda watazamaji wangetaka kufahamu kitu kimoja, kwa nini waganga sometimes mnapendaga kujipamba vitu kama na hivi, unakuta
Wai! Nitakupelekea moto kama PDD.
hasa wananipelekea moto mimi mwanaume.
Nimekwambia uuguse.
Haya bana, labda wajibu, kwa nini mnapenda kujitandia na vitu kama hivi, midoli midoli mingi sana, mikwala mingi ya kutisha, vitu vyekundu afu vyeusi?
Cha kwanza hizi hirizi tunanunua kwa wachawi. Sasa wewe utakuja kugusa vitu vya wachawi?
Basi ningeomba niruhusu kidogo na mimi niguse ili watazamaji walizie kidogo.
Toa maokoto 10,000 wekundu wa Msimbazi.
Kama shilingi ngapi? Kwa nikigusa bila kutoa hela.
Na kufukuza hapa kiringeni kwangu.
Haya bana.
Kwa maana niko na kazi yangu hapa, niko na kazi yangu.
Okay, wateja wakijaga hapa unasemaga kwamba watoe pesa ya mizimu. Uhakika ile pesa ambayo wanatoaga kweli inakuwa ni ya mizimu au inakuwa ni pesa yako ya kuspend?
Ile pesa nakwaga nawapa mizimu tu. Na nyingine naenda kula bata.
Sasa mizimu unawapatia kivipi? Unawapatia pesa au kuna vitu unanunulia mizimu afu unawapatia?
Sasa mimi nikila si ninapatia mizimu?
Tumbo lako ndo tumbo la mizimu.
Ndiyo.
Labda ningeomba waambie wateja wako kitu kimoja siku ya leo.
Nitaweza nikawaambia kitu kimoja, mimi ndo mganga Mwakatobe wa Kempo. Na nawapenda sana. Na siwezi nikatoboa bila wao. Unasikia?
Na pia vile vile Mr. Mganga, wewe ni mwigizaji maarufu hapa nyumbani kwetu. Na pia kwenye sini zako wewe unapenda kuigiza sini za kiganga sana. Labda ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana kwenye kazi yako ya uigizaji ambayo hutoka usahau, changamoto ambayo umewahi kukutana nao kwenye uigizaji?
Cha kwanza mimi yani ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Cha kwanza napitia changamoto nyingi. Kwa maana kukopi kama mganga Mwakatobe inaomba ni shida, ni shida kubwa tu. Ndo tatizo hiyo.
Okay, labda kwa nini uliamua kujiita Mwakatobe usiamue kutoka kivyako kwenye jina lako lingine ambalo ungeamua kujitafuta wewe kama wewe?
Mimi nilifurahiwa na mganga Mwakatobe. Ndio maana mimi nasema mimi ndo pacha wa Mwakatobe.
Ndio maana hata sometimes nikisikiliza sauti yako kama vile zina match.
Ndio hivyo.
Haya bana, labda kwa shughuli zako ambazo unazifanya hizi, naweza nikagusa hata kichupa hiki.
Mimi nakwambia na kazi hapa Kiringeni. Kwanza umenifuata, umenikuta na kazi. Utagusa ni vyako hiyo.
Lakini inawezekana si kazini kuna kazi.
Unawashwa. Unawashwa.
Ah, sorry bana, usije ukanipelekea moto. Mimi mwenyewe bado bikra hapa.
Ndio hivyo sasa.
Haya bana, labda kwenye huduma za kawaida inawezekana tuseme mteja ndo amekuja, tuseme ameachwa, sawa, anahitaji sijui ufanye uwezavyo ili mume wake kule amkumbuke, afu ufanye makeke kabisa hadi jamaa aje kumchukua. Unafanya hiyo huduma kama kwa shilingi ngapi?
Kwenye hiyo huduma nafanya kwa 800,000.
800,000. Afu ina kosti kama siku ngapi hadi huduma kukamilika?
Ni siku moja tu nampa dawa, na dawa hiyo nampa anafanya mida ya usiku wa manane. Usiku wa manane.
Why isiwe mchana?
Kwa maana usiku ndo dawa inakuwa inabana.
Watu kama Mwakatobe hawa sio kuwaamini kivile, lakini yes, na yeye atakuwa ni mganga mzuri sana. Kama ulivyosikia Dogo Zuu alileta malalamiko ya kusema kwamba aongezewe shape. Ukiangalia Dogo Zuu kweli wanasema ni kimbaumbao, lakini anahitaji shape kutoka kwa mganga Mwakatobe. Labda kwa huduma ya kuongeza shape sana, ni dozi gani ambayo inatumika sana au ni dawa gani ambayo inatumika sana ili shape iwe kubwa kwa uwezo wako na utaalamu wako wewe?
Anakula unga wa mihindi.
Sasa mbona unatumia sana? Ukiangalia Dogo Zuu ni mpenzi wa ugali wa mahindi na shepu au nyashi haziji.
Kuna vitu vingine anachanga.
Kama kitu gani?
We ni mganga, mbona unanioji sana sasa?
Au ndo tuseme nataka kuingilia mambo yako?
Nitakupelekea moto, kuna mizimu huko.
Mimi hawaniwezi, hawezi akanimudu hao. Mimi na nguvu za Yesu hapa.
Una nguvu za Yesu, unawashwa, utapelekewa moto, utajua hujui.
Haya bana, tofauti na shughuli za uganga, labda unajishughulisha na shughuli zingine kama shughuli gani?
Nafanya kazi studio ya kurusha.
Studio. Kurusha movie.
Ndio.
Tofauti na kurusha movie una shughuli nyingine?
Ndio.
Okay, labda ukisema kwa maisha ya kawaida, wewe una mke na watoto wangapi?
Sina mke.
Hujawahi kuoa?
Ndio.
Hata kumzalisha mtoto wa mtu?
Niko na mtoto.
Mbona unaishi kizembe sana bro?
Maisha ni magumu sana.
Okay bana, siku ya leo naona upo location pia vile vile, umeshirikishwa na mwigizaji maarufu ambaye ni Kifaru Mabulo. Mnashuti movie fulani amazing hapa nyumbani. Hiyo movie itakwenda kwa jina gani?
Yani hiyo movie mimi cha kwanza yani nimepigiwa simu jana ya na brother Kifaru akaniita, "Hey, Mwakatobe njoo kesho tunaingia location." Nikakuja na ndo kama haya mazingira unavyokuta hapa, lakini nishaanza kuelewa hii movie kufatana na nini vipengele vyake hapa niko nafuata ya.
Okay bana, labda ili mtu afanye kazi na wewe kwenye kuigiza movie inakosi kama shilingi ngapi ya malipo?
Mimi sina bei nyingi kwa maana tunasaidiana tu ya. Mimi nafanya kwa 100,000. Ndio.
Alafu kazi inakuwa ya kueleweka kabisa.
Tena yani hiyo yani haina mchezo hiyo.
Okay bana, labda kwenye idea ya kushona hizi zaga hizi, nani ambaye alikupatia idea hadi utengeneze vitu vikali kama na yeye?
Kakangu.
Alikuwa anaelewa kwamba una kipaji cha kuigiza hadi akaamua kusupport ufanye vitu kama na yeye?
Ndio.
Labda kwa upande wa familia wanaelewa hizi kazi zako ambazo unazifanya?
Tena babangu ndo wa kwanza kunishika mkono. Ya, kwa maana babangu anakubali filamu zangu na sijawahi kutoa filamu ionekane mbovu. Ya, ndo hivyo.
Labda tukisema upande mzima wa uigizaji, maana unakopi kwa Mwakatobe, labda ndoto yako kubwa ni kufanya kazi siku moja na Mwakatobe au vipi?
Ndio.
Kwa wasanii wa Bongo hapa ambaye unamkubali sana ni nani?
Kwa wasanii waigizaji anamkubali Mwakatobe.
Waigizaji, maana wote si wana sanaa. Ndio mtu ambaye
Yani anaingia kwanza.
Okay.
Na jana nilifurahi sana kwa maana tulikuwa tunachati naye Instagram, na tuliongea mambo mengi tu ya. Na kwanza yeye yani amu yake anataka yani afuatilie movie zangu sana kwa maana yani nikimshika kuna uwezekano wa mimi kutoka hapa kempo kabisa.
Watu tayari wamekuelewa kijijini hapa.
Watu wanafurahiwa na yani tuseme comedy za TikTok tu, wengi yani wananikubali sana kwa kazi zangu za TikTok.
Labda pale mjini TikTok unatumia jina gani?
Ili Mwakatobe wa Kempo tu ya.
Mwakatobe wa Kenya. Una channel YouTube?
YouTube nayo lakini yani hakujapostiwa kitu.
Bado. Okay. Labda tuseme ndio umepata fursa ya kuigiza movie moja na Mwakatobe.
Ndio.
Wewe utaigiza kama nani? Maana Mwakatobe na Isa ataigiza kama mganga. Wewe utaigiza kama nani? Utaigiza kama msaidizi wa mganga au kama nani?
Mimi naigiza kama mganga au mchawi.
Mganga au mchawi? Hizo sehemu zote unaziweza, unazimudu.
Nazimudu
Sasa labda kazi ya uigizaji ulianza kuipenda ukiwa na miaka mingapi?
miaka 5.
Miaka 5 hadi sasa.
Ya, ndo hivyo.
Mbona long time sana bro. Tukisema kwa sababu ya haraka haraka hapa una miaka kama mingapi?
Kwa haraka haraka tuseme hivi na miaka 15.
15. Kwa umri wako huyu?
15 ndo naanza sasa kazi ya
Miaka yako ya kuzaliwa.
miaka yangu ya kuzaliwa na miaka 22.
Miaka mingi sana afu hutaki kuoa.
Na mtoto we mpaka nikuoneshe mtoto wangu yuko wapi?
Utapakwa dawa usiku, usiku. Usiku wa manane.
Nitakupelekea moto kama PDD au Batazari, nafanya fanya kama hivi tu.
Bana ese. Labda nikupe nafasi ya kusema na mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako siku ya leo, nawaambia kitu gani?
Nawaambia wakae makini kwa maana hii movie yani watu watacheka, kuna comedy serious, kuna comedy yenyewe ya, wakae makini kutusapoti tu ya.
Kazi kubwa zinakuja.
Yani ni hatari.
Okay, labda watu ikatokea wanahitaji kupata contact na wewe. Labda kama una kariri namba yako ungewatajia, maana watu watahitaji kufanya kazi na wewe sana kwa mapigo haya.
07 17 37 74 52 ndio namba yangu ya WhatsApp hiyo.
Da, umetisha sana.
Ndio hivyo.
Haya bana, hapa ni media yako janja wanaitaga Sadi TV. Kama ndo round ya kwanza kutembelea kwenye hii platform, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Ya kwenye mitambo ya kamera niko na director M, pia pembeni kuko mtu wangu wa samani sana ambaye ni Wakishua Chocho Brown. Kwenye mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almas aka Mbavu Moya, wajanja wa Korea wanaitaga John Uni, wanangu wa China wanaitaga Zenshen kutoka Zen Family. Labda ukihitaji kupata contact ya mtangazaji wako, anza alama kujumuisha 255763296995, utakuwa umenipata sana, afu utakuwa umetisha sana. E bana, nimepata kibali cha kuingia ugangani hapa kwenye kilinge cha nani, Mwakatobe wa Camp. Huyu jamaa unampata kwenye platform ya TikTok, ndo anaikubali sana afu anaipenda sana. Ingia TikTok, andika Mwakatobe wa Camp utampata, afu usisahau kumfollow na kulike video zake, afu comment pia ili akutambue kati ya moja ya mashabiki wake ambao wanamfuatilia sana, ambao wanafuatilia kazi zake nyingi sana hapa nyumbani kwetu. Hii hapa ni Sadi TV, chama la wana, TV janja sana, TV ya watu wa nyumbani, TV ambayo inawakilisha East Africa nzima. Kuna vipindi vifuatavyo, kuna Sikiza Bonga ambayo inaongozwa na Chocho Brown, kuna kipindi ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio ambacho kinaongozwa na Mbavu Moya, kuna kipindi ambacho kinaitwa Enjoy Your Day ambacho kinapigwa na J4G Mr 255. To next day, ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.